Kashfu laurat amama nnas, watu kujifunua sehemu zao za siri na kuziweka ziwe wazi wazione mbele za watu, yani watu kuwa uchi. Yani mtu anaona hamna shida, shida iko wapi? Tena mwingine anajibu kabisa, shida iko wapi? Kwani wewe mtoto mdogo hujui? Kwani kama pale kinakaa kitu gani? Kama hujui njoo tukufundishe, na maneno mengine mengi. Kama huna hela njoo tu tutakusaidia uone watu wanavyofanya. Yani yeye kukaa uchi mbele za watu anaona ni kawaida. Yawezekana pengine hili mtu ataanza kusema akili ya haraka haraka, anasema hawa wanawake sasa, manake ndo wamezidi sasa hivi, wanawake wanafanya hivyo na wanaume pia. Ni wangapi katika wanaume ambao wanaokaa mbele za wanaume wenzao vifua wazi, matumbo yote yanaonekana mpaka viuno, wamevaa vikaptura viko juu ya mapaja? Ni wangapi? Hizo zote ni sehemu za uchi. Ni wangapi ambao pengine katika wanaume wanaojisaidia haja ndogo au haja kubwa mbele za watu, wamesimama tu, wala hajali, amechomoa tu, anajisaidia, wala hajali, anaendelea tu. Nini? Kwa sababu amekosa aibu kuona watu wakiona chombo changu cha thamani, yeye anaona hakina shaka na kusema sema, kwani haijulikani? Sinajulikana tu kuna mwanaume na mwanamke, mimi sinajulikana mwanaume, sasa kipi cha ajabu? Mimi sinajulikana mwanamke, kipi cha ajabu? Anajionyesha mbele za watu, anakuwa yuko uchi. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo ambayo yawezekana mara nyingine yakaonekana ni kawaida sana, mtu kukojoa mbele za watu inaonekana ni kawaida tu, labda pengine mtu kuvaa vinguo vifupi inaonekana ni kawaida tu, na mara nyingine inafikia mtu hadi mpaka nguo fupi anazozivaa anaingia nazo msikitini na anaswali na wala haoni shida yoyote, wakati kumbe anaswali akiwa yuko uchi. Ni wangapi ambao wakiwa wanaswali pengine wanaume wakiwa wanasujudu kiuno chake kinaonekana kiko wazi? Ni wangapi? Kikionekana kiuno chako wakati unaswali, maanake wewe umeswali uchi. Lakini kipi kimekufanya wala usijisikie kama uko uchi? Ile aibu imeondoka katika maisha yako, hutaki hata kuuliza. Kwa hiyo mtu anaona au watu wanaamua, ile athari zake ni kwamba watu kuonyesha zile sehemu zao za siri bila hata ya kujali wala kuumia katika namna moja au namna nyingine yoyote.